Spika, kwanza nataka kushukuru hawa member of Fourth Estate.
Yeah.
Na tulisema watarudi. Wale watu wa kuomba pesa, nasema hapa Mr. Speaker, hiyo bado sijaanza kuongea.
Hiyo tumetoka.
Mtu akikuomba pesa niambie mimi ama Speaker. Tuko sawa sawa?
Mtu akikuomba pesa wewe niambie. Kuja uniambie.
Mr. Speaker, nimesikia ndugu yangu mwingine hapa amesema ati wataki ukabila tutaki kwa hii country. Na mimi wacha nianze na hiyo ukabila taki tumalize once and for all. Hatuwezi kuwa wakati wengine wanasikia mzuri ati hiyo kabila inafanya kazi. Watu wa Gema, nyinyi mjipange. Na ikiwafinya kwa kona mnatuambia yo tusaidiane tusikuwe na kabila. My friend, hii vita kila mtu na vita yake. Sisi kama spectator.
I think we can concentrate by listening to what
Bwana, we continue.
Why you concentrating on Mkombozi?
Joakim, order. Order, order, order bwana.
Diversion, diversion. Let's concentrate.
Unajua watu wa mlima wameanza.
We ukae chini, huyu jamaa afanye zake.
Yes.
No, we acha afanye zake bwana.
Aongei ni nini unapiga kelele huku?
Anaongea.
Bora usiongee.
Sasa wewe kula pombe.
Bora usiongee.
Unajua ni sawa.
We kula zako.
Oh yes.
So Mr.
Proceed, proceed.
Speaker, niko nataka kusema hivi. Oye nani? Nini?
Simama vizuri mbele ya kamera. Iko kando kidogo.
Hands are protected.
Wakati ikifika, tunasema ati ukabila tuweke kando. Na hii country tunasema siasa zetu ni local. Na nikisimama hapa kuna place nimetoka. Gachagua alituambia kila mtu na kwao. Na mimi nikiongea kama mtu anatoka kwao, sina budu kuomba mtu ruhusa Mr. Speaker. Nataka ku election ya 20, tunaanza na election ya 2002. Mr. Speaker, 2002 hii country tulikuwa tumeshikana vizuri sana. Hakuna mtu alikuwa anajua mwingine ni Mkikuyu, Mjaluo, Mluya, Mnandi, Mkisii na yote. Tuliamua tunapeleka Mzee Mwai Kibaki as a country. Na tukasema hii Eugene, kijana Wamalwa hatukumwangalia anatoka Trans Nzoia ama wapi. Sisi wote tulipiga hiyo tiketi kutoa KANU kwa serikali. Tukasonga 2007. Hapa ndio maneno ilianza kuharibika. Na mimi before mtu akuja ni accuse oh mara ukabila. Tunaanza pale ukabila ilianza.
Oh yes.
Mimi before nikumbushwe mimi ni Mjaluo. Tulienda 2007 kwa hii election. Right Honorable the engineer, the Igma, Raila Amolo Odinga alisimama kama rais.
Unyalego.
Kwa hiyo team tulikuwa na Rais William Samoei Ruto, tukakuwa na Najib Balala, tukakuwa na the late John Nyaga, tukakuwa na watu wengi kwa hiyo timu.
Nyaga. Musalia Mudavadi mwana wa Ingo.
Musalia Mudavadi alikuwa kwa hiyo timu.
Mama mwenyewe.
Mr. Speaker, vile tuliingia kwa hiyo election, hapo ndio tulianza kukumbushwa kumbe kuna wenye nchi na wananchi. Hapo ndio tukakuja kujua kumbe wewe ni Mkikuyu. Kwa sababu hata tukienda election ya 2007, hawa watu wote walisema ule tutaenda Bomas. Hawa kama candidates, kila mtu alikuwa candidate. Na tukasema hawa delegates tumewapeleka, wao ndio watatuchagulia nani anaenda kwa rais na deputy. Kila mtu alijitoza, Najib Balala akasema amesupport Raila Amolo Odinga. Na tukafanya election ya cabinet ya delegates Kasarani.
Kasarani.
Yes.
Hatukuangalia Musalia Mudavadi anatoka karibu na kina Raila.
Oh yes.
Kutoka Vihiga kwa kina Musalia Mudavadi Sabatia hadi kwa kina Raila Amolo Odinga Bondo. Iwezi drive more than 2 hours. Na Wakenya hawakuangalia hivyo. Watu wa Coast walikuwa comfortable. Watu wa Rift Valley walikuwa comfortable. Watu wa Central peke yake ndio walikuwa na shida, wakasema sisi ni Wakikuyu. Wakatuambia sisi ni Gema, tunapigia Mwai Kibaki. Ai, tukasema gai, kumbe kuna Wakikuyu na Wajaluo na nini basi. Wacha tusonge. Vitu ziliumana. Wakikuyu wakafika pale wamefika na Wakale. Sisi pia ile tukachukua ile tulichukua zile zilibaki pia tuliharibu.
Ndio kabisa.
2013 sasa tukaanza kupelekwa kwa hizi classes za magawanyiko. Ati kuna wengine wadozi wa wenye nchi na wananchi. Ati Wakikuyu tycoons wamekaa chini. Ati wao ndio wanapanga vile serikali inafanywa. Walicheza Raila Amolo Odinga but hii kutuma sana. Tukaenda 2017 pia wakasema the same, ni kijana wetu, hata kama ni mlevi ni wetu. Hata kama nini, sasa wanasema kijana ni wao. Sisi tukasema ni sawa.
Kamwana.
2022 wakale pia wakasema kijana wao hata kama ni mwizi ni wao.
Oh yes.
Sisi tukasema ni sawa. Na sisi hawa watu wa Central wakasema.
Sawa. Na tunampatia kijana wetu anaitwa Gachagua. Huyo Gachagua atakuwa kwa sababu sisi ndio tunampatia kura mingi. Sasa huyo Gachagua anaweza kutuambia oh kuna shares. Oh kuna
Isa order.
wakatuambia oh Gachagua anatuambia shares hatuna. Mimi Raila Amolo Odinga nilipiga Raila Amolo Odinga, sikupiga William Ruto kura. Na nikiona vita ya Gachagua na William Ruto, hiyo si vita yangu. Hao wanajuana, wanajua tunaambiwanga Wakorino wanajuana kwa kilemba. Na ukitaka kushika mwizi, Mr. Speaker, nilikuwa nasema history, lazima utumie mwizi mwenzake. Saa hizi Gachagua ndugu yangu amesema hapa vizuri, Gachagua atatushikia hizi waizi vizuri akiwa nje. Na sisi tuna support hiyo 100% kwa sababu huyo ni mwizi mwenzao. Sasa sisi tukiona waizi wanapigana, we unaingilia wapi? Shida yake iko wapi? Where's your problem? Gachagua saa hii tunasikia wanapiga ui, oh, ati William Ruto alinipromise. My friend, hii siasa vita inatoka hapa tubadilike. Mimi juzi hapa nilikuwa nauza hii nguruwe katikati ya Waislamu. Kwa nauza nguruwe katikati ya Waislamu. Mr. Speaker, nikaambiwa unauza kitu mbaya katikati ya hawa watu. Hawa watu wanakulanga mbuzi. Nikauliza mbuzi ni nani? Nikaambiwa unajua hata mbuzi inapenda kurukaruka.
Hata Jaramogi alisalitiwa.
Na mnajua nani anapenda kurukaruka hapa hii country kama si William Ruto? Nikaambiwa hao watu wanapenda hii mbuzi na rukaruka. Sasa mimi nikisupport hii mbuzi na rukaruka, shida iko wapi? Na vile Wakikuyu walikuwa wanatuambia ati Raila Amolo Odinga ati yeye ni mzuri tu kwa opposition. Hata nyinyi Gachagua ni mzuri kwa opposition.
Rudia.
Tit for tat is a fair game. Tit for tat is a fair game. Mimi sijawahi pigia William Ruto kura, but nikisema 2027 nitajaribu kumpigia, shida iko wapi?
Piga, usijaribu piga.
Sisi hatu support William Ruto 100%, but we are just supporting the God sent.
Piga na tupige kwa gunia kabisa.
Hao ndio walituambia oh, maombi huyo ameletwa na Mungu. Bwana wa kuna mapasta walikuwa natoka hapa Central, my friend.
Si uchawi.
Hiyo maombi tutasukuma hadi 2032. Saizi hata wanaambia watu weke tax, nyinyi pia mnasanya zenu, wakasema oh, hapana. My friend, hatuwezi pinga kitu ya Mungu. Mungu alileta William Ruto na hapa country Mungu akileta mtu ni 10 years. Hii ya William Ruto mnataka tuwasaidie kupiga ati wanatuambia saa hii Mr. Speaker, ati oh, tuache ukabila, ati mbona tunaweka Gachagua, ati wanatuambia kuna vitu mingi za kusema. My friend, sisi hatukukua wakati ya dadi walikuwa na sign deal. Hii yetu hata hii ya Gachagua tuliwachia wabunge wetu. Mimi mbunge wangu anaitwa Samuel Makatandi.
Mwenyewe.
Samuel mwenyewe alikuja akatuambia mimi na represent.
Doctor.
Mimi nilienda nyumbani.
Oh yes.
Tukaenda tukafanya public participation. Nikamwambia mimi nataka Gachagua atolewe. Alitusikia akaenda kupiga yes kwa sababu anaturepresent. Na hiyo ndio tunataka, the country tunataka. Akifika huko kwa senator, mbunge wangu anaitwa Young Tax, anaitwa Oburu Makodinga.
Yeah.
Na ni mzuri hata Gaucho amefika, atapeleka Gachagua kwa Raila.
.com.
Ah, Gaucho kuja. Peleke Gachagua kwa baba bwana.
Unajua, sorry for interruption, we have to recognize Gaucho. Na unajua ukienda kwa babu salamiane na baba umeokoka.
Yes, Gaucho.
So Gachagua kuna shida, tafuta Gachagua ama kutafuta umpeleke kwa baba. But before aende, sasa tukasema hivi. Senator wangu anaitwa Young Tax Oburu Odinga. Mimi namwambia kama vile anani represent.
Yes.
Sisi tumechoka, kuna opposition. Kalonzo alienda akapigania Gen Z, sijui akaenda na Gen Z wapi, sijui alipotea wapi. But we need a official opposition kwa sababu Raila Amolo Odinga alitangaza officially amewacha siasa ya Kenya. Anaenda kupigania kiti kubwa ya kukua marais. Gachagua alikuwa anatuambia hapa ati amepita akaenda kukaa kwa sijui chumba cha rais wote tupu. My friend, Raila is going to lead those people walikuwa wanaona pale KICC. Na baada akiwa hapa kuna vitu inaimbanga Mr. Speaker, ombea adui yako aishi miaka mingi, aone vile unabarikiwa baada akiona na macho.
Ombea adui wako aishi siku zote.
Tunaombea Gachagua, my friend, hii maombi tunakuombea wewe na Raila Amolo Odinga akibarikiwa ukiwa bado macho kama uko nini kwa hii maisha. Mr. Speaker,
Wewe endelea, mwache kutudistract.
nikimalizia kuna kitu nilikuwa nataka kusema hapa.
Let's proceed. Let us concentrate, members.
Wewe songeni bwana.
Waje nimalize.
Hii ni mzee yetu bwana. Songeni juu. You are protected. Wewe lazima uketi.
Very tight here.
Kwani alikuuma nini?
Protect, protect, protect.
Protect.
Haya, Mr. Speaker, nilikuwa namalizia.
Hapa umechungwa. Wachana na hiyo endelea, endelea.
Sawa, order, order, guys, order. We recognize Kasmuel McOure.
These are ranking members.
Kasmuel nimerecognize you.
So we recognize your presence, sir.
These are ranking members.
So let's Concentrate and proceed.
Mr. Speaker, nilikuwa nasema hivi.
And let's try to be brief.
Thank you, Mr. Speaker.
Yeah.
Nilikuwa nasema hivi. Sisi hatuna shida na watu wa mlima. Na sisi hatupendi ukabila. Sisi tunajaribu kusema ile kitu mlijaribu kutuambia, sisi pia turudishe. Na sisi tunasema hakuna, sisi William Ruto hajawahi tukosea because hakuna project ishawahi pelekwa Nyanza ikaibiwa. Ile ilipelekwa alisema atakuja kumalizia. Na kama kuna shida na William Samoei Ruto, msijaribu kutaja Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alikuwa kwa hii ballot, nyinyi wote mkasema mnataka mtu wa Mungu na mkapewa mtu wa Mungu. Sisi kama Luo Nyanza, mimi kama Dan Rai, if Raila Amolo Odinga is going to vie, vile mnamwambia anguke that ataanguka, kama atarudi avai tena, mimi nitampatia kura yangu. Na vile alituambia hapa, yeye ameacha siasa ya hii country. Nyinyi pigeni vita zenyu kivyenyu, wacha kuleta ati Raila Odinga ndiye ameingia hapo. Nyinyi tafuteni William Ruto pale mliona, unajua maombi inakwanga huko, muite maombi, muombe na yeye pamoja, muambie shida zenyu. Na nikimalizia kabisa, Mr. Speaker, nipatie kiberenge.
Kweli,
Thank you. I want to say this. We want to urge MPs na hao wengine pia wanaona kila mtu ako na mbunge hapa anakuja kutuambia hapa, na tutaki kusikia hiyo ati wabunge waliwacha kazi ya Adani wakaacha kazi sijui ya university. My friend, tunataka kumaliza hii ya Gachagua, then turudi hiyo ya Adani kwanza.
Nonsense.
Gachagua ikiisha ya ndani haiko.
Ya Adani tukimaliza tutaenda kwa hizo mnataka. But for now,
Adani ni Muhindi Mkenya.
wacha tumalize na hii Gachagua, Mr. Speaker, na ikuwe tit for tat.
Anafunga official.
It's a fair game.
Thank you, thank you. Naomba members tukue brief kidogo, dakika tatu tatu. Tafadhali.